Chombo chako kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Kwa kabla sijaendelea na somo hili la leo, kuna vitu vichache nikukumbushe vitakusaidia kwenye maisha yako uwe salama. Kuna makundi ya dhambi nataka uyafahamu na Mungu akuepushe kwenye hayo makundi. Kundi la kwanza kabisa, dhambi za kukusudia. Unakusudia kufanya uovu. Baada ya semina hii, mwambie Mungu kabisa akuondolee hiyo roho. Kwa sababu gani? Kwa sababu unafanya ukiamini utatubu, kuna wakati toba itakoma. Unaweza ukatamani kama Esau, lakini ukashindwa. Yaani usizoe kuwa mtu wa kuokoka na kuacha. Hatari sana. Tuko kipindi kibaya sana. Kanisa litaondoka ghafla, dunia itashikwa na aibu. Hawataamini wachungaji, hawataamini wainjilisti, hawataamini mitume, hawataamini washirika. Na kitakachotusumbua pia ni roho ya mazoea ya kwamba nafanya bado neema ingalipo, kuna siku itafungwa. Dhambi za kukusudia. Unakusudia kabisa kufanya mabaya, acha. Acha kabisa. Lakini pia kuna kundi jingine la dhambi, uliepushe dhambi. Haya ni makundi yanayosumbua dunia. Kundi la dhambi za kuiga. Tabia nyingi mbaya ambazo watu wanazo hawakuwa nazo, ila wanaiga. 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 Tusifuatishe dunia na mambo yake. Tusifuatishe dunia na mambo yake. Hebu turudi ulimwengu ujifunze maadili hata kwa kuona kabla ya kusema. Amen. Hata kwa kuona kabla ya kusema. Kanisa limepoteza sura yake, uhuru na neema. Na hili neno la kusema tuishi kwa sheria limezidi kufanya kanisa kuwa pagani kila siku na kila kukicha. Dhambi za kuiga, msiige vijana wa kanisa hili, msiige. Kama wabunge tu wenyewe wana nguo zao za heshima, lazima kanisa lijue kuvaa. Lazima kanisa lijue kuvaa. Kama wabunge tu wanaenda bungeni na suti, hatuwezi sisi tukavaa mlegezo tuliokoka. Hatuwezi tukawa tunacheza kwaya nguo za ndani zinaonekana, chupi zinaonekana za wanaume humo. Hatuwezi tukafanya hivyo. Hatuwezi, hatuwezi. Tutadaiwa sisi wachungaji. Tuna siku sio muda mwanaume hatutaweza kuangaliana naye. Nimeomba kanisa hili, kuweni tayari huyu baba awaambie ukweli. Na ndio nawaambia kanisani, mkitaka tufike mbinguni, kubalini ukweli. Japo kuwa unachoma, lakini utasaidia. Kanisa halina, ni ovyo. Ni ovyo watu tunaomba na kuomba, tunatafuta na kutafuta, hatuoni. Tunabisha na kubisha, hatufunguliwi. Tunaiga mafashion, tunaiga manini. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, watu wa dunia na mambo yake tutaiacha. Neema isiwafanye mkafuata mwili. Biblia inasema neema isikufanye ukafuata nini mwili. Umeona andiko? Maana kuna watu wametumia neema vibaya mpaka wakafuata mwili. Mwili una matamanio yake na roho ina matamanio yake. Lazima tuokoke, roho iwe na nguvu kuliko mwili. Amen. Mungu awabariki wanakwaya, waimbaji wote mliokuja hapa na waimbaji binafsi. Amen. Wabariki. Tukubali kubadilika. Nawaambia pointi hii nitaisisitiza mpaka napoondoka. Tunakwenda mbele na kuwa bora kwa kurudi nyuma.
Kuangalia waliopita. Hatujifunzi kwa waliopo, tunajifunza. Biblia inasema msingi ulikwisha wekwa, Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni. Tutayatafuta yale mazee ya zamani, tutawatafuta wale, hatutajifunza sasa. Tunajifunza tukitaka kuwa bora, wenye viwango, wenye upako, uamsho urudi, lazima turudi nyuma ambako kizazi cha sasa kinakataa na kusema ni wakati uliopita. Kuiga. Kuiga umechafua kanisa. Watu wa Mungu, hatuko kwa ajili ya sadaka na mafungu ya kumi. Tuna agizo la kwa ajili ya roho zenu. Mungu ana njia nyingi za kumtunza mtu wake, lakini tumeagizwa hasa tuambie habari njema. Kundi la kuiga, achana na matabia ya kuiga. Kila kitu unaiga. Hapana, hapana, hapana. Dunia ina njia yake na watu wa Mungu wana njia yake. Lakini kundi jingine la dhambi ambalo uliepuke, dhambi za kushirikishwa. Kushirikishwa. Kuna dhambi za kushirikishwa. Unachafuka sababu ya mtu mwingine. Jiepushe sana na watu watakaoinuka kanisani kumsema mama mwenyekiti, kumsema mchungaji, kumsema sijui mama mchungaji, sijui kusema. Wewe epuka hayo mambo. Wakati wanasema sema na wewe unachafuka. Na unachafuka. Kuna watu ambao midomo yao kanisani haijaokoka. Wameokoka viungo vyote lakini ulimi haujaokoka. Hili nao ni kundi ambalo linasumbua kanisa la sasa. Unachafuka. Lakini pia hata tu kwa kumuona binti mwenzie yuko ana kijana ana rafiki wa kiume, umekutana nao sehemu wananyonyana ulimi, we binti wa kanisa hili, njoo mchongee kwa baba. Ukimwacha na wewe umenyonywa ulimi. Ukisikia chachu dhambi iambukizayo. Kiacha hivyo ni mbaya. Yaani mtu mmoja, mimi nilikuwa Mbeya kwenye ujana wangu wa CJ, nilikuwa Mbeya. Nikikutana na kijana eleweki na nyosha moja kwa moja kwa baba. Baba, kuna mtu anaimba humu kanisani lakini hayuko sawa. Abebe mizigo yake. Kuna watu ndani ya kanisa wameokoka lakini wanafichana mabaya. Na wengine wako tayari kusindikizana kwenye uovu. Yeye afanye, lakini mwenzie anasema nisindikize pale kwa rafiki yangu mmoja. Anamsikiza, anamwacha binti mwenzie, anaingia kwenye chumba cha kiume, yeye anaendelea na safari yake. Si kwamba uko salama, hata wewe umefanya mabaya. Kundi jingine la dhambi ni dhambi za kuhisi. Hili na lenyewe linasumbua kanisa, ili mliache na lenyewe. Watu wa Mungu, tukumbuka tuko katika wiki la maombi, japokuwa hatujaomba, lakini nimekuambia kuanzia kesho tunakuwa tunaomba hapa kuanzia lisali moja. Unaweza ukashangaa likaenda likazidi au lisizidi, lakini kwa na kuandaa tu ili moyo wako uombe maombi yasikiwe na Mungu. Amen. Ngoja nikupe ushuhuda huu. Nilala ka guest kamoja miaka mingi sana. Lala guest moja pale Sinza, maeneo ya Sinza. Ile guest iko inatazamana na sehemu daladala inasimama mara kwa mara inapakia watu. Nilala pale. Asubuhi wakati natoka, kuna dada mmoja naye amevaa nguo za kikahaba, naye alikuwa anatoka kwenye chumba chake kingine huko. Wote tukajikuta tuko mapokezi, tunakabidhi funguo. Yeye akakabidhi ya kwake, tukasalimiana pale. Na mimi nikakabidhi ya kwangu. Tulipokabidhi hivi wote tukageuka kama kwa pamoja. Nakupa ushuhuda ambao hakuna mtu aliyeniona, lakini nakufundisha kitu. Roho Mtakatifu alinifundisha. Tukaanza kutoka ni kama tuko sawa. Mimi mawazo yako mbali na yule na mambo yake. Amevaa kiuni kiuni kweli. Tumetoka nje, yule dada akanifanyia bai na mimi nikamfanyia bai. Sasa Roho Mtakatifu anasema wewe una akili timamu, unasema mambo hayo unayoyafanya uyaangalie. Ukikutana na watu wenye kundi la dhambi za kuhisi, watasema tumemwona katoka gesti kwa macho yangu, tena na mwanamke aliyevalia kikahaba, tena wamepungiana mikono, lakini kila mtu alilala chumba chake. Hata leo kanisa linachafuana saa nyingine kwa kuhisi. Mnakuta wakati fulani watu Wanahama kanisani, hawakai, mavuruguvurugu mengi, mara watu wapendani, mara maneno maneno, wakati fulani watu wanachafuana tu. Wakati fulani unaweza kushangaa tu unamwona kijana huyu naye alikuwa anatoka safari zake saa mbili mbili yuko huko anakuja hivi, na huyu binti naye katokea safari zake, wa kanisa hili naye katokea huko. Ghafla wamekutana, basi Mungu akubariki wewe, ende na wewe katika safari zake. Mwingine anasema nimeona wanaagana. Kama kitu hauna uhakika usiingie kwenye dhambi. Na kufundisha vitu hivi ambavyo kanisa litachafuka. Saa nyingine mtu anaweza kaa huko kanisani hapa macho mekundu kwa sababu ya anapikia kuni, tayari ameshakuwa mchawi. Lakini kumbe ni kuni tu zinaunguza macho, macho mekundu. Acheni mambo hayo. Acheni mambo hayo. Ulinde mdomo wako. Dhambi za kushika. Lakini kundi jingine dhambi za masalia. Dhambi za masalia. Vitabia vilivyobakia. Ni kweli ndugu yetu umeokoka na uzinzi kabisa umeushinda, ila bado tu kilichobakia ni hichi kwamba kama ni kijana wa kiume kweli ameokoka, mambo mengine yote na uzinzi ameushinda, lakini kimebakia tu kimoja kwamba mwanamke akipita anageuka hivi. Yaani hiyo ndo masalia yaliyobakia. Ni kweli umbebi, uende naye guest, lakini masalia yaliyobaki. Kuna vitu vinabaki baki kwenye maisha ya mtu. Bwana kuondolee vilivyobaki baki kwa jina la Yesu. Baki baki. Vitu vinabaki baki hivi. Ulikuwa mbea sana kwa wiki mara 7, lakini sasa hizi ni kweli imebadilika, lakini imebakia mbea kwa wiki mara moja. Na hiyo mara moja na yenyewe itoke, uache kabisa. Amen. Itikia kwa nguvu, amen. Hebu sema vyote vilivyosalia Bwana niondolee, nitengeneze, nifinyange upya, toa masalia. Kuna kundi jingine la dhambi, dhambi za kuto kukusudia. Unajikuta tu umeingia, umechukia, ukamjibu mtu vibaya. Mungu akuepushe na hayo pia. Amen. Amen. Wewe ni mtu. Biblia inasema ukipigwa shavu la kushoto, geuza na shavu la nini? Lakini inategemeana na ngumi gani umepigwa. Unaweza ukapigwa moja hata la kushoto kwenyewe usigeuze. Hiyo hiyo tu ikakutosha. Kuna watu wana makwazo. Petro akataka mwongozo upatikane, maana aliona kwamba makwazo hayaishi. Akamwomba Bwana mkubwa kwamba Yesu, hapa tunataka maelekezo ili kusamehe mwisho mara ngapi? Na Petro alikuwa anatembea na panga. Kama Yesu angejibu mwisho mara 4, kuna watu wengi sana walikatwa masikio. Lakini Yesu akasema hata 7 mara 70. Kwa nini? Maudhi yako kila siku. Saa nyingine yanakukuta unaharibika moyo wako, unachukia, hata unaweza ukajibu bila kukusudia, ukakuta baadaye unaanza kulia, hivi kwa nini nilimjibu? Mungu akuepushe pia hata na dhambi ya kutokukusudia. Kuna makundi mengine tutayasema siku nyingine. Ngoja tuendelee na somo letu la leo. Leo nataka tuongee kwa habari ya utakaso. Amen. Amen. Unaweza usielewe kwamba huyu jamaa mbona tokea siku ya kwanza haongei mambo ya kubarikiwa, kuinuliwa, kwenda Ulaya, kujenga nyumba kwenye ufuko wa bahari. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Gayo mpenzi, ufanikiwe na kuwa na afya njema kama roho yako ilivyofanikiwa. Baraka zipo tu. Amen. Na baraka nyingine nimekufundisha sio za kuombeana. Tukimwombea kuna mtu mwingine hapa baraka, kwa sababu nilikufundisha nikakwambia maana ya tabia, unazikumbuka? Nani anakumbuka kidogo kuhusu tabia maana yake ni nini?
Hebu sema wewe moja sana.
Tabia ni kile unachofanya unapokuwa peke yako.
Kesi keti. Tabia, nakumbuka tabia ni vile ulivyo unavyokuwa peke. Hapa sio kipimo cha kuokoka hapa. Hapa sio kipimo cha kuokoka. Unapotoka hapa unaenda Chalinze, hakuna anayekuona. Vile ulivyo unavyokuwa peke yako chumbani kwako, uko peke yako na simu, umefunga milango, unaangalia nini? Vile ulivyo unavyokuwa peke yako ndio tabia. Tabia sio kukutana hivi mtu anainama hivi, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio hapa. Kuna mambo yapo. Lakini tabia vile ulivyo siku utakavyofanikiwa. Kuna mwendo unaotembea sasa. Kuna mwendo wa ukishapata hela. Kuna lugha unaongea sasa, kuna lugha Biblia inaona inasema angalia huko mbele, utajenga nyumba nzuri, utakula chakula kizuri, utafanikiwa. Usije moyo wako ukainuka. Mungu anaongelea kitu kinachotokeza baada ya mtu kupata. Sasa kuna watu wengine wakipata wanamwasi Mungu. Kuna watu wengine wanatakiwa tu, nimeshakwambia hapo, waendelee kudaiwa, waendelee kupanga nyumba, chakula kiendelee kumpiga, ila moyo wake msafi. Cha msingi tukutane mbinguni. Cha msingi tukutane wapi? Yesu hahangaiki na maisha. Maisha ni kitu cha ziada. Yesu anahangaika na kutengeneza moyo wa mtu. Alafu nikwambie kitu, ukitembea katika kanuni za Mungu, baraka zipo. Mimi nakwambia zipo. Zipo. Kweli uamue kumtumikia Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, hauna ila, hauhangaiki na mambo ya mtu. Mbona baraka zipo. Alafu nataka Mungu apanue eneo la kanisa, tutafute ramani moja ambayo watu waseme kuna nini, waambiwe Mungu anaabudiwa kwenye lile holi. Na nimemwambia Mungu sitajenga kwenye kiwanja hichi, taendelea kukaa na mabanzi mpaka nione umenipa eneo la kutosha. Tutafute ramani hapa kama uwanja wa mpira, my friend. Yaani ni hatari. Linasema utukufu wa mwisho unakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Hatujaona bado nguvu ya Mungu, bado hatujaifaidi kizazi hichi, bado hatujaifaidi neema ule, bado hatujaona. Hatujaona. Mbeya ndio wokovu ulipoingilia, lakini Mbeya imeshapigwa, imekuwa ua vipawa. Na ndio maana watu wengi wa Mbeya wanakimbia Dar es Salaam kwa sababu uwaji unaendelea. Lakini mwambie Bwana, mimi sitoki na wala siji hapa kwa jina lako. Na lazima kanisa moja litoke hapa la uamsho. Lazima huu mji ukokotwe, watu waseme wokovu ulianzia hapo. Hatuwezi tukaamini mambo kwa shetani tukamwacha Mungu aliyetuumbia. Mtumwa anapokuwa, mrithi anapokuwa mtoto hana tofauti na mtumwa. Biblia inasema japokuwa ni mrithi, ni Bwana. Sipendi kuyaongelea maisha na wala sipendi sana kuyazungumza, lakini nilikuwa nakwambia tu kwamba Mungu anaweza kukusaidia akakubariki ukashangaa. Tafute Mungu, ishi maisha matakatifu. Acha ujanja ujanja kwenye wokovu. Kuwa mwaminifu, msikilize kuhani wako. Jua kujitabiria mema. Pandisha kiwango cha maombi, pandisha kiwango cha mifungo, pandisha kiwango cha kukaa kwa Mungu wako. Vitu vingi vinawezekana. Haviwezekani kwa sababu ya uvivu wa kanisa na kutokujifunza. Mungu atusaidie kanisa hili liinuke sana. Twende katika somo la utakaso. Ili tupate utakaso, lazima tushindane kwanza na aina nne ya viburi. Cha kwanza ni kiburi cha kujiinua, kujihesabia haki. Kiburi hichi kina tabia na kinaweza kikawaandama baadhi ya watu. Sasa wale watu wenye vyeo, kinaweza kikatuandama hata sisi watumishi. Kiburi cha kujiinua, kujihesabia haki, kwa sababu hichi kiburi kazi yake moja Ni kuwaonea watu sababu ya nafasi mtu alionayo. Unaweza hata wewe mwenyewe mama hapa ukawa na kiburi hichi, na una binti wa kazi ndani, saizi mwezi wa 8 hujampa mshahara. Usizani kama Mungu unamfurahisha. Nakumbuka nakaa kwako kwa sababu ya shida. Angekuwa na shida, hana shida singekaa kwako. Na ukumbuke kuna wakati hiyo hela ambayo nitakuwa mlipa nitakuwa mtumia na mama yake. Lakini kwa sababu ya viburi vya nafasi, huwa nafundisha Mungu alishaandaa mpango tokea zamani kuwasaidia maskini toka Agano la Kale. Alishaweka utaratibu kwenye Agano la Kale kwenye Biblia. Ukianza kusoma hata kwa wale waliokuwa wanalima, Mungu aliwapa masharti. Wakilima wakati wanavuna, hindi likidondoka chini hataki kuliokota. Mungu anasema kuna yatima atapita. Kuna mtu aliyefiwa na mume wake na haeleweki atapita anaokota. Lakini aliwaagiza pia kuvuna ule mstari ya pembeni ile wanaiacha. Anasema ni kwa ajili ya wenye shida. Mungu aliandaa. Ni makosa huwa anawaambia hata watu pale kanisani, unamfanyisha mtu kazi na unaweza kumlipa mtu hela leo, unamwambia kesho, wakati yeye ameamka anasema kwamba mke wangu naenda kubeba zege, nitapata dagaa, nitapata na mchele. Kwa kiburi cha watu walioinuka wanamwambia kesho. Watu hawa hata makanisani wapo. Tunapotaka utakaso lazima kuna vitu tuviache. Wengine mmeajiriwa maofisini, mna uwezo kabisa kumsaidia mtu na kumpa haki yake na kumfanya afikie mahali fulani, lakini sababu ya kiburi tu unajifanya hujui. Afu unakuja kanisani unasali. Haiwezekani. Mungu anayeona haya mambo. Jambo liko kwenye uwezo wa mikono wako, msaidie mtu. Tunatafuta kanisa takatifu. Na wote hapa, mimi na wewe na ukuhubiri, wote tuudai utakatifu. Sema amina. Nyosha mkono wa kulia juu, sema Bwana Yesu, niepushe na kiburi cha kujiinua, kujihesabia haki. Kiburi namba 2, kiburi cha kwenda juu, uchungu. Kwenye mabano andika uchungu. Kiburi cha kwenda juu, uchungu. Ni pale mtu anapokuwa hawezi kujizuia katika hali aliyonayo. Labda anaweza akawa na hasira kupita kiasi, kinyongo kupita kiasi, uchungu kupita kiasi, kulaumu wengine, hataki kushuka. Kiburi cha kwenda juu, uchungu. Hebu sema mtu mwenye hasira kupita kiasi. Ifike wakati kama kanisa, leo hii nimekorofishana na rafiki yangu hapa Mkama, asinune miaka na miaka, asiwe na uchungu miaka na miaka, baba yangu huyu aniachie, na mimi kuna mali nimeuza, mwachie. Ndio kanisa linalotakiwa. Ujeuri tu wa watu. Nataka niwaambie, narudia tena, mbinguni kuna watu wasiodhaniwa ndio wataenda, na wengi wanaodhaniwa hawataenda. Na kuna watu ni kama wamekwisha fika lakini hawajafika, bado wana kazi sana. Mungu awasaidie kanisa hili. Amen. Hebu sema, e Bwana, nipe roho ya kushuka, nipe roho ya kusameheana, niondolee roho ya kubaki juu, niondolee mauchungu yanayogoma suluhu. Unaposoma kwa habari ya siku za mwisho, watu wasiotaka suluhu, mwewe kusoma kwa nini? Kiburi hichi, sitamwachia, sitakubali, sita. Awe, Mungu hayuko hivyo. Yesu akiwa msalabani, neno lake la mwisho wasamehe. Stefano mawe yote, neno lake la mwisho. Hakuna mtu atakayekwenda mbinguni na kinyongo na uchungu na wivu na hasira. Halafu hata wivu tu, wivu tu. Kanisa sasa nalo lina wivu, washirika mpaka nako huku sisi tuliko huku nako wenyewe sasa hivi wivu mkubwa. Wivu ni mbaya kuliko hata mchawi. Nikufundishe leo, yoyote mwenye wivu ndani yake ana roho ya uuaji. Sauli alipomwonea Daudi wivu, alitafuta mkuki. Wakati sifa zinaendelea kuvuma, ameua maelfu, huyu.
Mamia mangapi? Huyu hapa. Sauli anasema nini kilichobakia? Si ufalme. Anatafuta mkuki. Mtu akilionea wivu duka lako likiungua moto ndio furaha yake. Akionea wivu ndoa yako ikisabatika ndoa, akionea wivu huduma yako ikizindua anapiga na makofi. Watu hawaombeani mema, wanatakiana mabaya. Hii kazi kubwa, alafu tunakuwa tunaambiana bwana, wewe utabarikiwa, utaenda Ulaya, unavuka viwango. Viwango vipi wewe una mateso moyoni? Uende Ulaya, Ulaya ya nani? Baki hapa hapa BANANA. Toa tabia mbaya maishani mwako. Mema yatakukimbiza kama. Namba 3, kiburi cha kwenda chini, dharau. Kwenye mabano andika dharau. Kwenye hatua za uasi, kwenye hatua za uasi kuna hatua moja waga inaitwa ukimya. Yaani kuna wakati kwamba mtu sasa anakwazwa kwazwa kanisani, haeleweki eleweki, anasema kuanzia sasa sitasema lolote, sitasema lolote, nitakaa kimya kimya. Nako ni shida, kwani ukae kimya kimya? Mwisho wa ukimya ni nini? Hauwezi kuvumilia. Kuna wakati tu utalopoka. Na watu waliokaa kimya kanisani fulani ni hatari sana. Hatua za uasi hizo, ukosefu wa utiifu na uaminifu pamoja na ukimya. Sasa hii kiburi cha kwenda chini, dharau, ni mara nyingi hutokea pale ambapo mtu anaweza kusikiliza mawazo mazuri na kumfanya abadilike, lakini anashindwa kutekeleza. Si mtekelezaji wa maagizo. Hebu sema, Mungu niondolee dharau, nipe roho ya kufanya. Nikiagizwa na mtumishi wa Bwana, nikiagizwa na kiongozi wangu wa idara, niondolee dharau, niondolee kunyamaza kama vile sina neno, huku na kinyongo. Hamtafika mbali, muache mambo. Lakini kingine sasa, kiburi cha katikati. Kiburi cha katikati, kutofautisha na wengine, kujitofautisha na wengine kwenye mabano. Takufafanulia kiburi cha katikati. Kiburi kinafanana fanana na pressure. Kuna pressure kwenda juu, ya kwenda chini. Hichi kiburi, andika hivi, ni pale tunaposhindwa kuchukuliana na watu, ndio kinaitwa kiburi cha katikati. Tunaposhindwa kuchukuliana na watu waliotuzunguka, tunaoishi nao, hicho nacho ni kiburi, kwa sababu kuna wakati lazima tuchukuliane nao. Kuna watu wanakwaza na wamegoma kuacha. Hata Mbeya pale ninao, na wengine wako kanisani. Mimi mwenyewe lile kanisa nachunga na wavumilia watu pale, lakini Yesu ataenda kunisaidia. Yaani ni mitihani tu kila kona. Hata Mbeya wapo. Lakini Bwana amenifundisha kuwachukulia. Kuna watu wamenikwaza lile kanisa, my friend. Ai, ni balaa. Na wengine utadhani wamesomea. Na watu mmoja hatari, kuna mmoja nilimwita ofisini nikamwambia, wewe unaonaje utafute kanisa jingine? Ananisumbua kweli. Nimekaa naye ofisini nikamwambia, unaonaje? Akasema mimi naenda wapi? Mimi nimepazoea hapa. Sasa umepazoea huko unanisumbua. Yaani mimi nakwambia na kazi pale, Mungu atanipa taji siku moja. Mwingine amesumbua naye nimemwambia tafuta kanisa jingine uende. Naona hapa tumepishana. Unajua alichokifanya? Alikuja siku inayofuata akakaa kiti cha mbele. Sasa lazima uwe na hii inayofundisha kuchukuliana hivi. Sababu kuna wakati watu wameletwa kwa ajili ya kukukosesha. Kuna watu wanatakiwa wang'olewe wenyewe. Ngoja nikupe pointi moja. Mpango wa Yesu sio kwamba tuwe na magugu kanisani. Mpango wa Yesu, yeye alipanda nini? Ngano. Biblia inasema tulipo adui akapanda nini? Sasa magugu yameshashikamana. Hata kuyang'oa kanisani ni kazi. Sasa ndio ile kuyang'oa mwenyewe. Ngoja mimi nikwambie, njoo hapa vijana wawili, vijana watatu wanne, njoeni hapa. Sogeeni hapa sasa, mimi sishuki chini hapo. Leo sina pa kushuka chini. Angalieni watu kule. Si tumeshindwa kuomba? Si tumeshindwa kuomba? Tumeshindwa kumtafuta Kukesha kanisani. Wachawi nao wanaamini. Maana unaposikia adui akapanda wana wa Ibilisi, ni watu. Ni watu. Tunasali nao, tunacheka nao, tunagonga nao. Sasa magugu yakishakaa yana kiwango chake ambacho yakishafikia, ukianza kuyang'oa tu kanisa zima linaharibika. Sasa maana ni kwamba nawatolea mfano, lakini nyinyi hamtakuwa nayo mambo nitayafuta. Hii ngano, hii ngano, ili gugu, ili gugu. Ingiza mkono hapa. Ingiza hapa. Shikamaneni hivi, shikamaneni hivi. Sasa ndio unakuta baadaye sasa mchawi naye binti yake kaolewa kanisani na ngano. Binti ya mchawi, yani mchawi naye binti yake kaolewa na ngano kanisani. Tayari ile ngano imeshakuwa familia na uchawi. Wako kanisani. Huyu naye hivi na hivi, huyu naye hivi na hivi, huyu naye hivi na hivi. Siku unapomwadhibu na kutaka kulichomoa gugu moja hapa kanisani, unakuta tayari ni familia kama 10 ziko kanisani humo ambazo zina undugu na ili gugu. Unapolisakama zile familia 15 zinasakamika. Unapoliandama zinaandamika. Unaposema kuling'oa, zimeshikamana na ngano, utakuwa unazivuta hizi ngano. Hivi ndio unashangaa. Yesu akasema, kwa sababu mmeshashikamana hivi, bakini tu hivyo hivyo. Kwa sababu mmeshashikamana, bakini hivyo hivyo. Mimi nitakuja tu kushughulika mwenyewe. Lakini mkisema mtoe, mtatoa watu ambao hawana makosa. Kwa hiyo kwenye kuadhibu kuna hekima ya Mungu kubwa sana. Na kuna kuadhibu kwingine ambako wala ungeki kusema madhabahuni, ni wewe mwenyewe kujifungia chumbani na kusema Mungu nichomolee huyu, nichomolee huyu, nichomolee huyu, nichomolee huyu. Unashangaa tu anapigwa peke yake mtaa. Kanisa linabaki limetulia. Wewe ungelichomoa, lingechomoka. Kwa nini vijana wengi waasi huwa wanaondokaga na watu makanisa ya baba zao? Wameshashikamana. Hawezi kuondoka peke yake mkama. Kijana muasi huyu aondoki peke yake. Anakuwa ameshashikamana na wenzake. Siku linapoondoka ile roho yake ya uasi na ile tabia yake inapoondoka, inaondoka mpaka na wengine wasiokuwa waasi. Ndugu wananchi, murudi. Lakini ninyi Mungu awatakase. Sasa unapoona viburi hivi vinafanyika, unafanyiwa waziwazi, lazima uwe rohoni. Na watu hao wanakutaga nyuma wanakuwa na watu kama 100, kama watu kama 50, kama ngapi? Nyuma yake wako watu wanaongea. Sasa andika kwa nini tutakaswe. Unapookoka unaingia kwenye familia ya watu waendao mbinguni. Andika, unapookoka unaingia kwenye familia ya watu waendao mbinguni. Na baada ya kuingia unahitaji utakaso. Unapookoka unaingia kwenye familia ya Mungu au familia ya watu waendao mbinguni, lakini baada ya kuokoka unahitaji utakaso. Unaweza ukaokoka ukawa kuna baadhi ya dhambi nyingi ambazo umezishinda, ulevi, uzinzi na mambo mengine, lakini bado kuna vitu vingi vidogo vidogo viko kwenye maisha yako. Kabla ya kuona, tuone kidogo baadhi ya watu waliokuwa wameokoka lakini hawakutakaswa. Andika wale wanafunzi 70. Alafu andika na wale wanafunzi 12. Wanafunzi 70 na wanafunzi 12 na wale mitume 12. Ni watu waliokuwa wameokoka lakini hawakutakaswa. Tuanze kwanza kumwona Petro Anatembea na Yesu, lakini baadhi ya tabia alizokuwa nazo. Mathayo 16 mstari wa 21 hadi 23. Petro alikuwa na mawazo yaliyo kinyume na Mungu.
Mathayo 16.
Mstari wa 21 hadi 22. Mathayo 16 mstari wa 21 hadi 22.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo yatakupata? Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Unaniona, unamwona huyu ni Petro. Ni Petro anatembea na Yesu, lakini Yesu anamwambia u kikwazo kwangu, uyawazi yaliyo ya Mungu, unawaza yaliyo ya binadamu. Unaweza ukawa uko kanisani humu, lakini huu kikwazo na unawaza yaliyo yako na wala hayatokani na Mungu. Na Mungu anataka uwaze yaliyo yake na uwaze yanayotokana na Mungu. Amen. Katikati yao bado wale wanafunzi 12, wale mitume 12 walikuwa na migawanyiko. Soma Mathayo 20 mstari wa 20. Wanasali lakini wana migawanyiko.
Biblia inasema, ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno.
Endelea.
Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wa kuume na mmoja mkono wa kushoto, katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea? Mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekwa tayari na Baba yangu.
Mstari wa 24.
Na wale 10 waliposikia walikasirika wale ndugu wawili. Lakini Yesu ndiyo.
Waliwakasirikia wale ndugu wawili. Sikiliza, punga mkono hivi. Hebu sema walikuwa na migawanyiko. Lakini ongeza kuandika walikuwa na hasira, walikuwa wanakasirikiana. Andika, walikuwa wanakasirikiana, lakini wako na Yesu. Hata ninyi mnaweza mkakasirikiana, lakini mko kanisani na mnaomba. Nimekuambia kesho tuna maombi na Ijumaa tuna maombi. Na kesho tutakuwa na muda mrefu wa kuhubiri, tunataka tuombe sana. Mungu atusaidie. Lakini hatuwezi kuomba kama hivi vitu vimo. Mnaweza mkawa mumeokoka, lakini vitu hivi vinaendelea. Sasa lakini kingine walichokuwa nacho, walikuwa wanajiona kuwa wao ni wao tu. Yeyote aliyekuwa hafuatani nao, walikuwa wamhesabu kama ni mtu. Soma Marko 9 mstari wa 38. Yoyote ambaye alikuwa hajaokoka au hakufuatana nao walikuwa wanaona sio kitu, akina Petro hawa. Soma Marko 9 mstari wa 38.
Yohana akamjibu akamwambia, Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako, ambaye hafuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi.
Yesu anawajibuje? Ukisoma pale utaona jibu la Yesu. Kwa hiyo hawa wanasema Yesu, tumekuta mtu anahubiri huko, anakutajataja tu, wakati sisi hayuko na sisi hapa. Sisi tumeona huu ni ujinga. Tumemwambia hatutaki, acha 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 acha. Wewe hauko, hauko huko, hauko. Yesu anawasaisha, anawatengeneza. Kwa hiyo Yesu alikuwa anatembea na mitume. Unajua mitume walikuja kubadilika baada ya siku ya Pentekoste. Ndio mitume wakawa mitume. Na ndio kanisa linaanza kusemwa hapo. Lakini kukoto anatembea na Yesu, Yesu akiwa anawavumilia sana. Amen. Ndio maana utakaso ni muhimu. Lakini pia walikuwa na roho za chuki, hasira, kisasi na kutokuvumilia maudhi. Ndio pale Petro anasema kwamba mtu akitukosa mwisho kusamehe mara ngapi? Ndio ujue bado walikuwa na mambo yao moyoni ya hatari. Petro anaona kwamba hapa ni ujinga. Tunatembea huku tunakwazana, tunaumizana na panga liko hapa. Yesu toa maelekezo. Baada ya hapo cha moto kionekana. Yesu anasema hapana, hata 7 mara 70. Ndo hapo nguvu zikamwishia.
Lakini alikuwa anatembea huku ana hasira, maudhi ya kila siku. Na tutakutana nayo nyumba za kupanga, tutakutana nayo ofisini, tutakutana nayo wapi? Nataka Mungu akutakase. Amen. Lakini pia walikuwa na tamaa na kujipenda, walitaka vitu vyote vizuri viwe vyao. Mathayo 26 mstari wa 6 hadi 13. Walikuwa wenye tamaa na kujipenda, walitaka vitu vyote vizuri viwe vyao. Mathayo 26 mstari wa 6 hadi 13, soma.
Naye Yesu alipokuwa Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia akamimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi, wakapewa maskini. Yesu akatambua, akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke huyu? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote.
Inatosha. Yesu wakati anapakwa mafuta na yule mwanamke miguuni mwake, anayafuta kwa nywele, anaotembea nao, unaona alivyokuwa ni jamaa, anaotembea nao wanasema, hii ni hasara. Kwa nini anapaka haya mafuta ya gharama? Haya yauzwe, wagawe maskini. Sio wagawe maskini, sio wagawe maskini. Kwanza Yuda mwenyewe ndo alikuwa mtunza fedha, huenda hata kwa maskini zote zingofika. Walikuwa ni watu wenye kujipenda wenyewe, hawatamani kuona mwingine anafanyiwa mazuri, lakini Yesu anatembea nao. Lakini walikuwa wagumu kusamehe. Unaweza kuwa umeokoka, haya nayo yafundisha ndani ya kanisa yanaendelea na watu wengi wanayo. Mfano mwingine wa kanisa ambao walikuwa wameokoka lakini hawajatakaswa, andika kanisa la Wakorinto. Kanisa la Wakorinto lilikuwa ni kanisa tena lenye vipawa na karama, kwa sababu unaposoma karama, habari za karama za Roho Mtakatifu ni ziko katika kanisa la Wakorinto. Vipawa zile, karama zile ziko pale. Walikuwa wameokoka lakini walikuwa na matatizo. Paulo anasema kwenu kuna uzinzi usiokuwa hata kwa wapagani. Anasema mnakusanyika lakini si kwa faida bali kwa hasara. Sikupi maandiko kwa sababu hapa ili karatasi ili hapa ili mapepa yako mengi. Yako mengi. Naenda tu mbio hapa. Sehemu nyingine anasema mnakusanyika lakini si kwa faida bali kwa hasara, kwa sababu kwenu kuna faraka. Kwenu kuna uzinzi wa mtu alale na mke wa baba yake. Walikuwa ni watu wenye matabia mengi sana kanisa la Wakorinto pale. Walikuwa ni watu wenye tabia nyingi sana mbaya. Lakini wanaendelea na Yesu. Hebu nyosha mkono wako juu mara moja tuseme neno hapo kabla ya kuendelea. Hebu sema, Bwana Yesu, naomba nisaidie. Tuondolee tabia zote ambazo zimegoma kutoka huku tunakufuata. Yesu tusaidie kwenye ibada ya leo kwa jina la Yesu. Tabia haraka haraka za Wakorinto, walikuwa na migawanyiko. Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 3 hadi wa 5 walikuwa na migawanyiko. Walikuwa na migawanyiko. Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 3 hadi wa 5. Lakini namba 2 walikuwa wakishtakiana mahakamani. Lakini watu wameokoka. Walikuwa wakishtakiana mahakamani. Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa kwanza hadi wa 8 wanashtakiana mahakamani. Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa kwanza hadi wa 8. Alafu andika wanawake wa Wakorinto. Wakorinto walikuwa wakorofi, wabishi na sio watiifu. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 34. Unaongea kanisa la kiroho hapo. Lakini pia walikuwa hawataki kusikia viongozi wao. Wakorinto wa kwanza 9 mstari wa kwanza. Sasa Wakorinto wa kwanza 9 mstari wa kwanza. Sasa andika, kiini cha matatizo ni nini? Kwa herufi kubwa andika, kiini cha matatizo ni nini? Jibu liko hapa. Dhambi Ikaayo ndani ya mtu haiwi imeharibiwa kabisa. Dhambi inayokaa ndani ya mtu haiwi imeharibiwa kabisa. Na mimi namshukuru Mungu kwa neema hii niliyoipata ya kuja kanisa hili. Nimealikwa hapa na Baba. Machozi yangu ni haya usiku na mchana. Dhambi zikaazo ndani ya waumini wa kanisa hili, dhambi zikaazo ndani ziharibiwe kabisa. Piga amina kwa nguvu. Hebu tusome Warumi 7 mstari wa 16 hadi 17. Warumi 7 mstari wa 16 hadi 17.
Neno la Bwana linasema, lakini kama nikitenda lile mimi, tarudia 16, lakini kama nikitenda lile nisilolipenda na ikili ile sheria ya kuwa ni njema, basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Hebu sema, lile nalolitenda nisilolipenda ndio nalolifanya. Sema si mimi, bali ni dhambi ikaayo ndani yangu. Andika na Zaburi 51 mstari wa kwanza, utasoma mwenyewe nyumbani. Kila mtu anazaliwa akiwa na asili ya dhambi. Zaburi 51 mstari wa kwanza. Kila mtu anazaliwa akiwa na asili ya dhambi ikaayo ndani yake toka tumboni mwa mama yake. Mtoto anazaliwa akiwa na hamu tu ya kudokoa mboga. Hakuna mtu anayemfundisha kwamba tunadokoaga mboga. Zikibaki tu anadokoa, anakula, anavuba mdomo. Yaani amezaliwa akiwa na asili ya dhambi toka tumboni. Dhambi inakaa ndani. Kuna maandiko mengi sana. Sasa majina ya hii asili ya dhambi inayoitwa ina majina yake mengi hii asili ya dhambi. Jina la kwanza ni dhambi ikaayo ndani ya mtu. Jina la pili andika utu wa kale au utu wa zamani. Ndio tunaposema mtu anatakiwa aokoke, tunashughulika na hivi vitu vyote. Dhambi ikaayo ndani, alafu namba 2 mtu wa kale au mtu wa zamani. Warumi 6 mstari wa 6. Usisome lakini. Utu wa kale au mtu wa zamani. Namba 3 mwili wa dhambi. Warumi 6 mstari wa 6. Yaani mtu huyo ambaye hajaokoka, asili ile ya dhambi ina majina yake, ndio haya. Sina muda tu wa kuongea hapa. Mwili wa dhambi, Warumi 6 mstari wa 6. Namba 3 mwili wa nyama. Wakolosai 2 mstari wa 11. Wakolosai 2 mstari wa 11. Unaitwa mtu mwenye mwili wa nyama, mwili wa dhambi. Namba 5 mwili wa mauti. Warumi 7 mstari wa 24. Mwili wa mauti, Warumi 7 mstari wa 24. Namba 6 nia ya mwili, Warumi 8 mstari wa 6. Na namba 7 mwili, Warumi 8:8. Sasa twende niruke vitu vingine kwa dakika chache hizi. Tuongee sasa kwa habari ya, andika operation ya kuharibu dhambi ikayo ndani ya mtu sasa. Warumi 8:8. Operation ya kuharibu dhambi ikayo ndani ya mtu. Namba 1, safari hii ni ya kiimani. Operation hii, safari hii ni ya kiimani. Na kwa imani leo ninaamini ya kwamba kuna tabia ambazo zinaenda kufa ndani ya mtu. Hebu sema safari hii ni ya kiimani. Hebu sema uongo wangu ulioshindikana leo kwa imani, Bwana akalete makaa ya moto, akaungushe ulimi, akaunguze ulimi huu na uongo ukaanguke. Sema ile tabia ya tamaa inayonisumbua miaka mingi, leo ninaamini baada ya somo hili, kwa imani Hii inaenda kwa imani. Amen. Sema inaenda kwa imani. Na operation hii tunaifanya kwa imani, inapewa majina matatu. Jina la kwanza, kutahiriwa moyo. Jina la kwanza, kutahiriwa moyo. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 30 mstari wa 6, nisomee hapo. Kutahiriwa moyo. Inaanza safari kwa imani, lakini ina majina yake. Jina la kwanza ni kutahiriwa moyo. Soma Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 6. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 6.
Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpendeze Bwana. Taulia, ili umpendeze Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai.
Hebu sema Bwana atautahiri moyo. Sema Bwana atautahiri moyo. Kuna vitu vinatakiwa vikatwe, vitoke, vipruniwe ili niweze kuzaa. Maana mzabibu hauwezi kuzaa vizuri bila kupruniwa. E Bwana, sema kwa nguvu, e Bwana, kuna vitu vimeota ndani ya moyo wangu ambavyo havifai, havipendezi kuwa, vikate, viondoe, tengeneza moyo wangu uliokuwa hauna huruma, uliokuwa hauna upendo, uliokuwa hauna uvumilivu, uliokuwa umeharibika, ukate kate, utengeneze, ufinyange, toa gamba la uovu, nifanye kuwa na moyo mweupe, moyo safi, kwa jina la Yesu. Haya maombi inayokuongoza, kuna vitu vinafanyika, unatakiwa uyaseme kwa imani. Amen. Yaani badala ya kuhubiri haraka haraka, napokuwa naingia kwenye kuelekeza haya maombi, ndio maelekezo yenyewe. Kwanza nitatairi mioyo ya watu. Mioyo ya watu haijafaa, iko rafu, iko vibaya, lazima ikatwe vizuri, litolewe gamba la uovu, moyo uwe mweupe, uwe safi. Jina la pili, kutakaswa. Operesheni hii ina majina matatu. Kutakaswa, Yohana 17 mstari wa 17 hadi 19. Lakini usisome. Usisome, andika tu Yohana 17 mstari wa 17 hadi 19. Na Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 3. Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 3. Jina la tatu. Wanasema unaenda haraka sana, lazima tuende sawa sawa na muda wenu. Jina la tatu, kukamilishwa. Hiyo operation inaitwa hebu sema kukamilishwa. Nikwambie kitu cha nguvu hapa. Nikwambie kitu cha nguvu. Kuna mtu leo akiwa na imani na akasema kweli Bwana, mimi nimeokoka lakini sikutakaswa. Akasema hivyo, ninatembea na wewe huku nina hasira, natembea na wewe huku natamani dunia, natembea na wewe huku ni... Akasema kwa imani, akanifuata. Kuna roho mbaya inaenda kudondoka pu, na atashinda tabia ambayo miaka na miaka ilikuwa inamsumbua. Mfano humu ndani kuna vijana wengi sana wanasumbuliwa na roho ya masturbation. Na roho kama hujaiamulia na kumtafuta Mungu utakufa na jehanamu utaenda. Tunapoingia kwenye hatua hizi, ni hatua ambazo rehema ya Mungu inashuka kwa ajili ya kumfanya mtu yule ambaye ameshindwa kushinda maovu, neema inamdondokea, inamsaidia. Narudia tena, kuna vijana wengi wako humu wanafanya masturbation. Hivi leo ni siku ya kukombolewa kwao, na hii roho ni mbaya na imepiga watu wengi, na saa ingine inapiga mpaka wanandoa, na itapeleka watu wengi jehanamu. Wanasali, wanaimba, wanacheza, wanafanya mambo mengi, lakini kuna watu ambao kuna tabia zimegoma kutoka, Tabia ya kuangalia picha za ngono imegoma kutoka kwa watu wengi, lakini wanaweza kuimbisha mpaka sifa. Napoongelea hivi, manake tunaenda kwa imani wa Roho Mtakatifu kusema ni kweli sisi tunakufuata, lakini tumeshindwa na dunia, tumeshindwa na mwili, tunatamani, tumeshindwa. Ndio unasema haya mambo. Leo nakuja kwako kwa imani nitahiriwe moyo wangu. Nakuja kwako kwa imani nitakaswe. Nakuja kwako kwa imani nikamilishwe. Ngoja nikwambie, kuna kuokoka my friend. Kuna kuokoka. Yaani nakwambia kuna kuokoka na kuna kubabaisha. Unaweza ukaokoka mpaka mwenyewe ukasikia kweli nimeokoka. Yaani Kristo anashuka, unakuwa mtu mwingine. Mpaka watu wanakuuliza nini kimekukuta? Ujue mtu ameokoka, ametakaswa. Hivi tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Shetani ameuleta uovu kwenye kiganja cha watu. Kwenye makompyuta, kwenye internet, unataka kuingia kutafuta mavitu yote. Saa nyingine kabla utafuta kitu unachokitaka, uovu unatangulia mbele. Uovu unapita, ndio utafuta unachokitaka kwenye kompyuta yako. Kwenye simu zaidi usema nafungua simu yangu nitafute mhubiri kwenye YouTube. Wakati unatafuta mhubiri, kuna mwanamke atapita naye ana nguo ya ndani peke yake. Kanisa limenyonywa. Alafu alijui kama limenyonywa. Alafu kanisa alijui kama kuna viwango vya ubora vya mtu. Na Kristo hakuja kutufanya kinyume, amekuja kutufanya tuwe wakamilifu. Kuna maandiko yako makali humo. Anasema mtakuwa wakamilifu kama mimi nilivyo mkamilifu. Jiangalie ulivyo, muangalie Kristo alivyo. Huwa anauliza hapa, anasema tu unaweza ukakaa kwenye sebule yako ukafungua picha ya ngono kwenye chumba chako. Yesu amekaa na wewe sebuleni. Huwezi ukafungua. Kwa nini unafungua? Watu wengi hatuna Yesu. Yesu akiwepo, mtu anakuwa na haya, anakuwa na hofu, ni kama kuna kitu kinamsemesha, hii haifai, hii haifai, hii haifai. Huwezi ukadhulumu mtu, unasikia haya, unasikia hukumu inashuka pale. Manake ni hivi, manake ni hivi. Sina karatasi nyeupe, karatasi nyeupe. Kwa nini watu wanachagua karatasi white kabisa? Kuna mtu ana karatasi white kabisa. Kuna mtu ana karatasi white kabisa. Sikiliza my friend, wewe nisikilize hapa. Unaona hii? Unaona hii? Mtu akishatakaswa anapewa vazi linaitwa white, jeupe. Kwa nini tunaenda mbinguni? Kwa sababu tuna Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu likiingia doa lolote analiona. Ukishaona kuna madoa yanaingia hayaonekani, jua umeshashafuka na madoa yamekuwa mengi. Sasa nachora hii kidogo tu, kidogo tu. Kalamu, naomba kalamu. Naomba kalamu. Njoo shika, shika hapa mtoto, shika. Shika hapa, utaonyesha mchungaji. Mchungaji, hii tenzi mimi naichafua tu hapa. Na wala usinihukumu chochote kwa sababu inatakiwa wakati fulani kwanza tenzi zitoke hapa ziingie moyoni, kwa sababu hichi kitabu tutaenda nacho mbinguni, tutaenda na roho. Sikiliza. Sikiliza nikwambie. Ukiingia uongo hivi kwenye hii nyeupe, mtu halali. Usiku kucha anasikia leo umeongea maneno mengi. Umenichafua. Akiingia tu kado wako, umenichafua. Umekosea, umeongea sana. Umejichafua. Umeangalia vitu vibaya, umejichafua. Kadoka kanaingia hivi. Roho Mtakatifu anasema tubu haraka haka katoke. Ndio unakuta mtu anaenda, Bwana nihurumie. Ukiona unafanya mabaya, hausikii hukumu, hausikii kuhangaika, una madoa mengi. Na kwa nini huwezi kujua chochote? Kwa sababu madoa yakishakuwa hivi mengi kwenye moyo wa mtu, madoa yakishakuwa hivi mengi kwenye moyo wa mtu, hata likiingia jipya halionekani. Na leo watu wengi wana madoa mengi, hata sasa wanajiuliza kwamba hivi huyu ameokoka kweli hapa kanisani, hivi anafanyeje? Haoni, moyo Tutakase. Bwana tukamilishe na kufundisha mafundisho ya ukweli na ni amina. Wewe unahangaika na hela. Hela zinamtafuta mtu aliyeokoka. Utafanya kazi kidogo, matokeo yake ni makubwa. Maadamu tu umetii sheria za Bwana, umeshika maagizo yake, unatembea kwenye njia yake, we utaona wema wa Bwana. Utaona wema wa Bwana. Madoa ni mengi, wewe mwenyewe muongo, wewe mwenyewe tena unaangalia picha mbovu, wewe mwenyewe tena msengenyaji, wewe mwenyewe tena hapo hapo una ugomvi na mama yako, wewe mwenyewe tena hapo hapo mume wako tena umegorofishana naye, yakiingia mengine unayaona. Maana ya jina jingine la operation hii ni kukamilishwa na kufanywa mtimilifu. Soma waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 17 hadi 18.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:17 hadi 18. Biblia inasema, katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu.
Hebu ngoja kwanza. Hebu sema kama yeye alivyo ndivyo na sisi tutakuwa. Unajua ule wimbo unaoimba lango langu, lango moja ni wazi, Yesu ni lango moja. Unajua ni wazi? Unajua maana yake? Tafsiri yake maana yake ni hivi, huwezi kwenda mbinguni bila kupita kwa Yesu. Unapita hapa kwa Yesu, alafu unaenda huko. Sasa jiangalie, unaweza ukapita kule mwanaume hapa. Unapita hapa ndio unaenda. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Manake viwango. Hebu sema Mungu tusamehe. Utapita kwa Yesu. Utapita kwa Yesu na tabia hizo zitakataana. Huwezi ukapenya. Zitakataana kama yeye alivyo. Sasa baada ya operation hii ndipo kunakuwa na moyo safi na moyo mweupe. Mathayo 5 mstari wa 8 na Zaburi 24 mstari wa 3 hadi wa 4. Soma Mathayo 5 mstari wa 8. Mathayo 5 mstari wa 8
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
na Zaburi 24 mstari wa 3 hadi wa 4.
Zaburi.
Zaburi sura ya 24 mstari wa 3 hadi wa 4 na Mathayo 5 mstari ule wa 48 utarudia kusoma.
Biblia inasema Zaburi, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila.
Hebu sema ee Bwana, sema kwa nguvu sasa, sema ee Bwana, natamani kupanda kwenye mlima wako, lakini mlima wako wa maombi wiki hii unadai mtu mwenye moyo safi na aliye mkamilifu. Niko mlimani pako, ee Bwana, nisaidie, nistahili kupokewa maombi yangu. Ni mlima wako ndio unaodai watu watakatifu. Soma Mathayo 5 mstari wa 48. Mathayo 5 mstari wa 48.
Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Sasa sikiliza tu nikupe maana chache ya utakatifu, kwa sababu neno utakatifu limetajwa sana katika Biblia. Nikuongezee tena maana nyingine za utakatifu, kwa sababu ni hatari sana kama utakuwa unasikia neno hili alafu haulijui. Na Waebrania 12 mstari wa 14 unasema hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa na utakatifu. Sasa utakatifu, andika, ni kuwa kama Yesu Kristo katika moyo, nia na tabia. Utakatifu ni kuwa kama Bwana Yesu katika moyo, nia na tabia.
Nataka kufanana na Yesu moyo wa kama Yesu Kristo katika moyo, nia, tabia, mawazo na matendo. Petro wa kwanza 1 mstari wa 5 umesoma? Elimu ya mate resikatana, nataka kufanana na Yesu moyo wa.
Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza 1 mstari wa 15.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Yesikata. Hebu simama usiandike, takuwa nayasema haya mambo huku umesimama. Paulo anasema nini kitanitenga na upendo wa Yesu? Alikuwa tayari kumpenda Kristo kwa gharama yoyote, 100%. Sema je, ni njaa? Je, ni mauti? Je, ni uchi? Je, ni dhiki? Ekaramoshi. Ukisikia mtu anasema ninayaona mambo yote kama mavi kwa ajili ya uzuri wa Kristo, yuko mbali sana. Kipindi fulani hamjamuona Mungu kwa sababu mlimpa Mungu nafasi ya pili, mlimpa nafasi ya tatu. Lakini utakatifu ni kumpenda Mungu 100% kwa gharama yoyote. Kuna mtu mmoja linaitwa Bartimayo. Ukisoma vitabu mbalimbali vya historia, kifo cha Bartimayo, walimshika wakamvua nguo zote, alafu wakamchuna ngozi akiwa hai. Viwango vya kuokoka. Kipi kitanitenga na upendo wa Kristo? Wakamchuna ngozi akiwa hai, alafu wakamchua wakamweka juani, mwili unatoa maji pamoja na damu. Lakini wewe leo unaweza ukamwacha Yesu kwa sababu ya kukosa mchumba. Unamwacha Yesu kwa sababu ya kukosa kazi. Wewe unamwacha Yesu kwa sababu amekukwaza kanisani. Mtu anamwacha Yesu amkaba kanisani. Bado kuna watu hawajaokoka my friend. Lakini kuna majitu yamepitia mitihani. Walipomchukua wakamweka juani, wakachukua pipa la mafuta wakaweka motoni, yakaanza kuchemka. Watu wanaishindania imani. Wakamchukua mwanaume wakamchovya, akaiva kama samaki. Hatujaokoka bado. Kuna andiko moja linasema hamjashindana na dhambi hata kumwaga damu. Nilikuwa nahubiri siku moja Same, kuna dada mmoja akampokea Yesu. Alipompokea Yesu, amerudi nyumbani, anamwambia mume wake, nimeokoka. Mume wake akachukua panga akakata vidole. Mwanamke akarudi kwenye mkutano, vidole vinavuja damu, na mtoto wake mdogo naye kapigwa na panga. Naletea mambo ya kuokoka. Mwanamke anasema japokuwa vidole vinatoa damu, lakini simwachi Yesu. Siku ya kwanza anaingia kwa damu kwenye wokovu. Unakuja ibadani muda unaotaka. Na saa nyingine hata huna sababu za kuchelewa, lakini ulimfanya Mungu tu kuwa ziada. Alafu unataka siku ya mabaya yako umwite haraka, njoo ashuke. Kama unavyokawia ndivyo atakavyokawia. Tutakuwa wakamilifu kama yeye alivyo mkamilifu. Huyu mwanaume ukimtafakari sana, utakuwa kila dakika unajisikia kumwambia natamani jambo jipya. Maana ya kutakaswa ni kujitenga mbali na dunia. Utakatifu sio swala la kufanya matendo ya nje tu. Utakatifu ni kubadilishwa ndani, Nikuulize swali. Mungu anajua ndani, na anapotaka kupatengeneza ni ndani. Tumedanganyana sana nje. Pasta, nakupenda, ubarikiwe. Nabarikiwa na huduma yako. Nafurahi nikikuona najengwa. Ni mtu anayeongea hapa, lakini mtu wa ndani yuko tofauti na maneno. Napoongea utakatifu, naongelea unachosema hapa na ndani ndivyo ulivyo. Yesu akasema, nyie mnaangalia kwa nje, mnapotea nje, mnadanganywa, lakini mimi naangalia ndani. Mwanamke anaweza akafiwa leo na mumewe, akatandika majamvi, akalia na machozi, lakini ndani anacheka. Je, unapotoa sadaka kanisani nia yako ni nini? Unaposema natoa milioni 1 kwa ajili ya kanisa, nia yako ni nini? Ni kweli nia yako ni kuibariki kazi ya Mungu au nia yako kujulikana? Tunataka yule mtu wa ndani aharibiwe, yule ambaye anaenda kinyume na Mungu, afu unayoyafanya nje na ndiyo yanafanana na ndani. Bwana akutakase macho, macho yako yaokoke, yajue vitu vya kuangalia. Bwana akutakase ulimi, ujue vitu vya kusema. Bwana akutakase masikio, ujue vitu vya kusikia. Bwana itakase miguu yako, maana miguu nayo ni miovu, kwa sababu inasema ni mepesi kukimbilia maovu. Mikono iliyomwaga damu isiyokuwa na hatia. Mungu akusaidie. Kwa nje anaweza kaonekana mtu anaomboleza, ana machozi mengi, kumbe ndani hata aombolezi. Tunaongelea mtu wa ndani, ni kutairi moyo, ni kutakaswa, ni kukamilishwa, ni kujitoa kwa Kristo 100%, ni kufanywa kama alivyo, ni kubadilishwa. Nyosha mikono yako juu, fumba macho yako. Nataka kufanana na Yesu, moyo wangu nataka kufanana na Yesu, moyo wangu nataka moyo wangu, moyo wangu, moyo nataka
Kufanana na Yesu, moyo
moyo wangu, moyo moyo, haleluya, nataka Uzime kinanda na wewe mwenyewe usimame sasa, onyesha mikono yako, fumba macho yako, yatamke maneno haya kwa kumaanisha sasa. Sema, Bwana Yesu, nilianza safari ya wokovu, nikaingia kwenye familia ya watu waliookoka, na ndivyo nilivyojulikana, niko kwenye familia yako. Lakini leo nakiri tena, kuna kitu nakihitaji, utakaso. Nimesali, hakuna mtu anayenijua, lakini dhamira yangu inanishuhudia nimepungua. Hata ukija leo, mimi siendi, nimepungua na madoa mengi, sio mkweli mimi. Kanisani naonekana kama chombo cha Mungu, Lakini kweli nina siri moyoni mwangu nazozijua mwenyewe ambazo zimenishinda kutembea kwa kiwango kinachotakiwa. Tumekuwa tunatembea na wewe kama kipindi cha mitume na wale wanafunzi na kanisa la Korinto, vipindi ambavyo wanatembea hawajatakaswa, walikusumbua, walikuumiza, walichukiana, walikuwa na tamaa, walikuwa na mabaya mengi, walikusaliti. Hata wakati fulani uliwaambia hamjui ni roho gani mlionayo. Walikuwa ni watu waliotamani hata wengine waangamie. Uliwavumilia, umenivumilia sana, lakini leo nina swali: lini utaondoa uovu wangu, dhambi nao nizinga kwa upesi? Kuna jambo la nisumbua, la niumiza, na kila siku dhamira inanishuhudia siko sawa. Lini Yesu utanitoa? Lini Yesu utanisaidia? Nakuja kwa imani, natamani kukamilishwa, natamani kuichukia dunia, natamani kushinda maovu yamekuwa na nguvu kuliko uwezo wangu wa roho. Yesu, nirehemu mimi, nisaidie mimi, maana tutakuwa wakamilifu kama wewe ulivyo. E Yesu, ondoa uovu maishani mwangu, ung'oe na mizizi yake. Una mizizi huu uovu, una mizizi, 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 una mizizi. Mara nyingi yamekatwa matawi wakati naokoka, matawi yalikatwa, yalianguka na watu wakaona, lakini shina na mizizi ilibakia. Katika operation hii, Yesu,